Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu mjini Zanzibar wakati alipokuwa na mazungumzo na madaktari kutoka nchini China ambao wamemaliza muda wao wa kazi nchini pamoja na wale wapya wanaokuja kuendelea na kutoa huduma za afya nchini kutoka nchini humo. Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein ameeleza kuwa mara tu baada ya mapinduzi matukufu ya Januari 12, 1964, serikali ya Jamhuri ya Watu wa China ilianza kuiunga mkono Zanzibar katika kuimarisha sekta ya afya kwa kuleta madaktari kutoka nchini humo. Dr. Shein ameeleza kuwa mbali na mashirikiano inayotoa katika kuimarisha sekta ya afya, serikali ya China imeweza kuisaidia Zanzibar katika kuimarisha sekta mbalimbali za maendeleo ikiwemo sekta ya kilimo, viwanda, michezo, habari na mawasiliano, ujenzi na nyinginezo. Aidha, Rais Dr. Shein amewapongeza madaktari waliomaliza muda wao kutoka nchini China na kueleza kuwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na wananchi wote wa Zanzibar wanathamini sana huduma zinazotolewa na madaktari hao pamoja na mafunzo wanayoyatoa kwa madaktari wazalendo. Pia Rais Dr. Shein amewakaribisha madaktari wapya kutoka nchini China ambalo ni kundi la 28 tokea kuanza utaratibu huo na kuahidi kuwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kushirikiana nao ili kuhakikisha wananchi wa Zanzibar wanapata huduma bora za afya. Mapema Waziri wa Afya Hamad Rashid Mohamed ameeleza kuwa timu ya madaktari kutoka China waliomaliza muda wao wameweza kutoa ushirikiano mkubwa katika kuimarisha sekta ya afya nchini. Naye balozi mdogo wa Jamhuri ya Watu wa China anayefanya kazi zake Zanzibar, She Shao, amemhakikishia Rais Dr. Shein kuwa serikali ya China itaendelea kuiunga mkono Zanzibar katika kuhakikisha utamaduni huo unaendelezwa. Aidha, balozi huyo ameahidi kuwa China itaendelea kuimarisha uhusiano na ushirikiano wa muda mrefu uliopo kati yake na Zanzibar kwa lengo la kuimarisha miradi mbalimbali ya maendeleo Zanzibar. Naye kiongozi wa madaktari waliomaliza muda wao wa kazi, Dr. Wang Hao, akitoa neno la shukurani kwa niaba ya wenziwe, ameipongeza serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Rais Dr. Shein na kueleza kuwa katika muda wao wote wa kazi wameweza kupata mashirikiano makubwa kutoka kwa uongozi wa wizara hiyo pamoja na wananchi wa Zanzibar. Nao madaktari wapya wakiongozwa na kiongozi wao Dr. Zhang Zeng wameahidi kutoa ushirikiano mkubwa na kutumia utaalamu wao walionao katika kuhakikisha wanatoa huduma bora kwa jamii Unguja na Pemba. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.